Aya, yes, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana. Kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine na mara nyingine tena, anayeongea hapa si mwingine ni yule yule dalali wako, Dalali Hakwea Hakwea, daktari Dalali Hakwea Hakwea. Kwa mara ya kwanza kabisa kazi inaingia sokoni. Nyumba hii hapa, nyumba ni kali mno, nyumba ni nzuri mno tajiri yangu. Nyumba naileta kwa thamani ya shilingi milioni 50 pesa za Kitanzania. Nyumba hii hapa naileta kwa thamani ya shilingi milioni 50 pesa za Kitanzania. Hii nyumba bana inapatikana kwa Mitema. Hii ni Chamazi kwa Mitema, kutoka zako stendi Chamazi pale shule kuja kwenye hii nyumba ni mwendo wa mita 900 kutembea kwa miguu, ndipo inapopatikana nyumba hii hapa. Hii nyumba iko katika mtaa kama unavyoona, mtaa unatoka unaingia na kutoka moja kwa moja. Mandhari ya majirani, mandhari ya sehemu ambayo ilipo nyumba ni mazingira mazuri kabisa ambayo yenye utulivu, yenye usalama asilimia zote 100 kama unavyoona tajiri yangu. Nyumba ya kisasa, nyumba ni kali kabisa, inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nakuletea nyumba hii hapa ambayo mtaa huu unatoka kabisa kama unavyoona. Mazingira yetu kama unavyoona, mazingira ni safi kabisa, mazingira ni mazuri, majirani wazuri kabisa ambao wameko katika nyumba hii hapa. Ujenzi bado unaendelea katika nyumba hii hapa. Ujenzi bado unaendelea katika nyumba hii hapa, lakini kwamba unakabidhiwa nyumba ikiwa imekamilika kwa makubaliano mtakayokuwa mmekubaliana. Unakabidhiwa nyumba ikiwa imekamilika kwa makubaliano mtakayokuwa mmekubaliana katika bajeti ya bei. Hii kama unavyoona ni sehemu ya parking ambayo kule inapaki gari mbili, hapa inapaki gari moja. Huu ni mlango wa mbele, ule kule ni mlango wa uani. Ujenzi bado unaendelea kama ninavyokueleza tajiri yangu. Nyumba hii inakuja kwa thamani ya shilingi milioni 50 pesa za Kitanzania. Ujenzi bado unaendelea. Unaweza ukaja ukakagua nyumba, ukawa umependa mkakubaliana, ukatoa kiasi cha pesa kidogo, ukamtia nguvu mwenye mali au mwenye nyumba, akawa anaendelea na ujenzi, huku ukiwa unakuja kukagua nyumba yako kidogo kidogo kwamba amefikia wapi, ukammalizia pesa zake. Nyumba hii bana, kumbuka service charge ni shilingi 30,000 kwa sababu iko maeneo ya Chamazi. Kwa nyumba za mjini service charge ni shilingi 50,000 pesa za Tanzania. Kumbuka angalizo, bei mtakayokuwa mmekubaliana na mwenye mali. Kumbuka kuna 5% kama wewe tajiri unanunua kwa ajili ya dalali wako, Dalali Hakwea Hakwea. Na kurudia tena, angalizo, unapokuja kupatana kuwa makini unapopatana bei yako. Kumbuka kulinda maslahi ya dalali wako, Dalali Hakwea Hakwea. Mimi sina makubaliano na mwenye mali anayeuza nyumba yake masuala ya malipo. Malipo nategemea kwako tajiri yangu unayekuja kununua nyumba, pindi pale mtakapokuwa mmekubaliana, asante yako ya 5% ndio itanisababisha mimi maisha mengine yazidi kusonga. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani, mdau wangu. Nyumba hii ina vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni master, ina dining room, ina sitting room, ina jiko, ina store. Haya ni mazingira ya nje tajiri yangu kama unavyoona. Tuko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani. Kwa wani mazingira ya majirani kama unavyoona, mazingira yetu ni mazuri kabisa, nyumba ina maji. Twende zetu ndani tajiri yangu kapate kuona mazingira jinsi yalivyo. Nyumba haiko mbali kabisa. Nyumba iko hapa jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ni ya Chamazi, mtaa ni wa Msufini. Kufika kwenye nyumba ni mita 900. Unafika kwenye nyumba hii kutoka pale Chamazi Magengeni au Chamazi hospitalini. Nyumba hii inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Anapatikana pale Facebook kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. Anapatikana pale Instagram kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. Anapatikana pale TikTok kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. Channel YouTube jina ni hilo hilo, Dalali Hakwea Hakwea. Hapa niliposimama kwa sasa niko sitting room, ambayo ni sitting room moja nzuri kabisa, sitting room ya kisasa yenye mazingira mazuri. Sitting room ni kubwa, unaweza ukaweka sofa zako mbili au seti moja ya sofa. Hapa ni dining, sehemu ya chakula kama unavyoona tajiri yangu, mazingira haya kama unavyoona. Nimesema ujenzi wa nyumba bado unaendelea. Njoo ukague nyumba, njoo utazame nyumba, mkiwa mmekubaliana na mwenye nyumba, mtaingia mikataba, mtapea na paseti ya nyumba kidogo, mambo mengine yakiwa yanaendelea. Hapa ni jikoni kama unavyoona. Jiko letu ni hili hapa.
Mazingira ni mazuri kama unavyoona, jiko, mlango wa kutokea wani ni huu hapa tajiri yangu. Hii hapa ni store kama unavyoona tajiri yangu. Nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Twenzetu moja kwa moja tukapate kukagua vyumba. Napita kwenye corridor, chumba chetu cha kwanza ni chapa kama unavyokiona tajiri yangu. Chumba ni kikubwa, chumba ni kizuri kabisa kama unavyoona. Nikitoka hapo nakuja chumba chetu kinginecho ni hichi hapa, chumba chetu cha pili kama unavyokiona tajiri yangu, mazingira ni mazuri, chumba ni kikubwa kabisa, hakina tatizo na yote, kitanda, kabati inakaa. Ukiachana na chumba cha pili, twende katika chumba chetu cha tatu, utakiona hii hapa ni toilet public ya ndani, kuna public nyingine itakuwepo nje. Ukiachana na public ya ndani, hapa tunapita kona, tunakuja kwenye public, chumba chetu kikubwa kabisa ambao ni chumba cha baba mwenye nyumba, ambao ni chumba cha mzee, chumba cha mama. Akilala hapa anaangalia gari zake nje hapo, anaangalia gari yake nje hapo kwa ajili ya usalama. Choo ni hicho hapo, chumba kikubwa kabisa, kabati inakaa, mambo mengine yanaendelea. Hii nyumba inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Napatikana Facebook, napatikana Instagram, napatikana TikTok, napatikana channel YouTube. Namba za simu naanza na Voda 0765 50 70 40. Tunakwenda kwenye Airtel ni 0787 96 62 96. Namba yetu ya Tigo ni 0713 96 62 96. One love, napenda sana, twendeni nje tukamalizie video yetu. Haya ndo mazingira yetu ya nje kama unavyoona, tunamalizia video yetu kwa nje. Tunasema siku nyingine na mara nyingine tena tutaendelea kuonana. Goodbye, bye bye.